Ile dimanche passé kule vitu vilikuwa mfuko wangu, saa zingine mngekuwa tu mnasikia wanaambia mwende kwa Mairenge, mwende muzike mama Irene. Lakini Mungu mtuko naomba hapa kweli, Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ile dimanche passé nilikuwa nalala, mimi nakuwa na problème ya miguu na nilumaka, mimi najikazaka tu, mimi natembea. Mimi natembeaka, mimi nafanya mouvement yote. Mais ile dimanche ile na 23h nilisikia maumivu moya yenye siyasikiaka tangu mimi nakuwaka. Mpaka nikalomba kifo na sikuipata. Nilianza maumivu, niko nalia kulalamika sana mapepo 23h mpaka 8h ya kukucha lundi. Nililia munyumba ikakosa vile kilio. Sina tangu maana nikapoza mwili mzima. Sina hata nguvu ya kufanya mouvement, hata kujibuje kwenye niko sina. Kwenda hata kutoilette wananinyangula. Njoo nifike kutoilette. Nilikuwa semea tu sauti haitoki hata. Lakini Mungu mwenye tuko naomba, nikaandikia na papa message, babangu Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kabisa kwa msaada wangu baba. Na Mungu akamjalia leo akafika kunyumba, akaniombea. Na ndio maana kama ndaanza piga tena pasa ile niko sikia hapa mwili haikazi, lakini nasikia tu nishukuru Mungu na niruke ruke hata sina nguvu. Nguvu haiko hata yangu hapa. Mimi nashukuru Mungu kuona ningariki mzima leo.
Amen. Leta makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen.
Na mimi nasikia nimshukuru Mungu sana vyenye iko nanifanyia. Na mimi nashukuru Mungu kuona bwanangu aliendaka walibani 23 walimbebaka, lakini mimi nashukuru Mungu kuona alisharudia. Kuona walikuwa wanasema watamubeba Masisi, lakini Mungu alifanya miujiza bakamuleta huku. Na jana nilimuona malgré iko mkamba, lakini nilimuona tu. Na nikashukuru Mungu sana. Juu sikukuwa na yoa Mungu. Mimi sikuwa naenda mkanisa. Mtoto wangu alikuwa naombaka. Mimi naambia naombako. Kumbe Mungu anakuwa. Nilikuwa kwa mkuu wangu, sana niambia niende mkanisa, mimi naambia achana na vile. Siku nenda mkanisa wala nishaacha dhambi zote. Juu nilikuwa kibamba, singeitika defete. Lakini mara hapa hii siku sasa nilifungula tu kanisa, nikasema ndaingia mkanisa hapa. Ye Trezo akaniambia sema utaingia lakini utaiacha. Nikaambia mimi najua niko nafuata. Ndaingia tu. Sasa niliingia, nilikuta baba, nilimwambia mahitaji zangu mara pili. Mara siku mwaka ubiri akasema aseme hitaji ya kila siku inachokeshaka, na mimi nikaona mimi namchokesha nikaacha. Sasa mimi naingia mkanisa, mimi nasikia mwili sichangamuke. Kosa ndawaza mimi nasikia tena, mimi nasikia kuraje naishi. Nikakuwa sema kosa bwanangu aisha kufa. Nikakuwa naanza lota mandoto za kufa, mimi nakia wananiombea huko. Lakini nilishukuru Mungu kuona alikuya na kaita akasema wanimkute kubato malgré kufikaka hapo, lakini nilimuona jana. Na mpaka sasa
Amen. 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 Karibu.
Mimi nashukuru Mungu sana kusidia sana. Mardi nilishinda niko bien na nikalala niko bien. Ikafika usiku ma ine nikasikia banabana chini ya kitofu. Hakuna kugeuka, hakuna kubuje, na niko mimi peke tu na watoto mnyumba, nikahangaika. Nikasema Mungu nikumbuke, nikwenda kuomba mtwa jour M.E.S.F, nikumbuke unitendee muujiza ya surprise.
Amen.
Nikaita Mungu vraiment, nikaita Mungu wa Pasteur Shukuru. Siko nasema kumilomo, mimi niko nasemea muronjo. Juu sina hata nguvu. Vraiment nashukuru Mungu kisi nilisikia nikapata amani. Nikaanza sikilia maumivu kwa mbali, nikamwambia Mungu niponye totalement. Hapana sasa nisikilie maumivu kwa mbali, lakini uniponyeshe tu bien bien. Na nikapona nikakuwa bien, mimi nashukuru Mungu sana.
Amen.
Tena mimi nashukuru Mungu ile siku tulianza mkutano hapa jeudi. Ule mtoto wangu wa Deza alikuwa mgonjwa sana. Tukafika hapa jeudi, tukatoka, tukarudia tena vendredi, nikamwambia papa vraiment muombe tu juu mtoto iko nalalamika, mama kilulu mpijama hata niluma, mama una hii nyoka. Mama una fulani iko nikiona kia nilumisha vilulu, maki ya kuogopesha tu. Hatukuwa na sinzia ni usiku ni mchana vile tu. Kile vendredi papa kamwombea, tukaenda kwa nyumba. Tukafika kwa nyumba ma 18h nikasonga tukakula. Mungu wangu. Tulilalaka saa ngoma ya mkanisa. Tukasinzia ya yote niliatushituka gari ziko zinapita. Mimi nashukuru Mungu sana kwa ulinzi na ukingo.
Amen.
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 Tendea mema, huyu ye tendea